Mpendwa mtazamaji wangu, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Lazima nimshukuru Mungu sana kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa unatenga muda wako, ulikuwa unasubiria kipindi hiki cha Saa ya Urejesho kwa shauku kubwa sana, kipindi ambacho kimekuwa baraka mno. Napokea simu nyingi na message nyingi, watu wengi mkishukuru na kwamba mnabarikiwa sana, na mimi natiwa moyo sana. Nachokiomba tu waambie na watu wengine kwamba kuna kipindi kinaitwa Saa ya Urejesho. Katika afungue tu channel hii kila siku ya leo kama hii na saa kama hii. Naamini kabisa kwamba Mungu atafanya. Na wewe unanitazama kwa mtandao ya kijamii, hebu sambaza kwa watu wengine pia waweze kupata habari hizi njema za ufalme wa Mungu. Haleluya. Wewe unayetazama kwa mara ya kwanza, usitamani kubadilisha chaneli kabisa. Angalia utambulisho wangu uko hapo chini. Lakini niendelee kuhamasisha. Kipindi hiki ni gharama kubwa sana natumia, na wapo watu ambao pia wanapanda mbegu, napoona wanakuwa na Mungu anatenda mambo makubwa sana. Na wewe unaweza ukachagua kuwa sehemu ya kipindi hiki. Unajua watu wengi sana, hasa sisi wa Afrika, huwa tunapenda kupokea zaidi kuliko kutoa, na ndio maana watu kumuona Mungu na kwa changamoto katika maisha utele. Kwa hiyo tamani kuwa sehemu ya kipindi hiki kwa namna unazoziona hapo chini kwenye runinga yako. Tume sadaka, lakini sadaka ndio kitu chenye nguvu kuliko kitu kingine chochote. Dunia unayoiona hiyo ni kwa sababu Mungu alitoa sadaka ya thamani sana ya mwanawe ya pekee. Kila kitu huwa ni sadaka, kila kitu huwa ni sadaka. Kwa sababu sadaka ndio imebeba, inaweza ikaamua hatima maisha yako, inaweza ikamsemea hata ile mambo ambayo huwezi kujisemea wewe. Unaweza ukaituma kwenda kuvuta zaidi ya kile ambacho unacho. Haleluya, haleluya. Mungu huwa anatumia kile kidogo kile ulicho nacho kukupa usicho nacho. Unaweza kuwa unapita kwenye changamoto mbalimbali na kadhalika, lakini unapokuwa umeambatanisha na sadaka, maombi yanakuwa na nguvu sana. Sio kwamba unanunua maombi, hapana, ni kwa sababu nguvu ya sadaka inanena mema. Kwa hiyo naweza kusema kipindi hiki sasa kiweze kuendelea na mimi niweze kwa sababu na mimi nije kupata taji kule kwamba nimehubiri pamoja na mtumishi wa Mungu. Haleluya. Nitafurahi sana na niandikia majina yako baada ya kutuma sadaka yako, halafu uniambie tatizo lako unaotaka tuombe. Ninao watu ambao tutaomba pamoja na Mungu amewapa neema kuomba, kubeba mahitaji ya watu. Utashangaa unaanza kuona tu matokeo. Haleluya. Sasa leo ninao ujumbe wa ajabu sana kwa ajili yako. Leo na ujumbe wa ajabu. Leo nakwenda kufundisha chanzo cha ibada za miungu. Chanzo cha ibada za miungu. Chanzo cha ibada za miungu. Sasa ukisikia mtu anaongea habari ya chanzo, kuelezea chanzo juu ya jambo fulani, tega masikio sana. Uwe makini mno, kwa sababu chanzo, kila kitu huwa ni chanzo, kina chanzo chake. Ukiona, ndio maana nasema ukiona vyaelewa vimeundwa, kule kuundwa ni chanzo kule. Ukiona mtu amekufa, kuna chanzo cha kifo. Ukiona mtu amefanikiwa, kuna chanzo cha mafanikio. Ukiona kuna uharibifu mahali, kuna chanzo. Sisi huwa tunashughulika na matokeo badala ya kushughulika na chanzo. Jua chanzo. Sasa mimi nataka nikufundishe chanzo cha ibada za miungu. Sasa ili uweze kunielewa, nianze hivi. Adamu alipoumbwa, kwa sababu Adamu na mke wake, hawa watu wenyewe hawakuzaliwa, waliumbwa. Hawakuzaliwa, waliumbwa, walizaliwa na Mungu mwenyewe. Haleluya. Sasa sisi tunazaliwa.
Ndio maana tunaitwa wanadamu, maana yake wana wa Adamu. Na mwana wa Adamu wa kwanza kabisa ni Kaini. Haleluya. Mwana wa Adamu wa kwanza kabisa ni Kaini. Adamu ni mtu wa kwanza na Hawa. Sio mwanadamu wa kwanza, ni mtu wa kwanza. Kwa hiyo mwanadamu wa kwanza ni Kaini. Maana yake ni kwamba mwana wa Adamu. Mwana maana yake aliyezaliwa. Haleluya, haleluya. Sasa Mungu alipomuumba Adamu na mke wake wakiwa ni mfano na sura yake, ile Mwanzo 1:26 mpaka 28. Sasa kwa kuwa Mungu ni mfalme na anaitwa Yawe Elohim kwa Kiebrania. Yawe Elohim maana yake anamaanisha wenye nguvu watawala kwa Kiebrania. Kiswahili kimeenda, Kiswahili hakijajitosheleza sana. Lakini kwa sisi ambao Mungu ametupa neema kwa walimu, na anza kwenda kuangalia zile tafsiri, hasa hasa zile tafsiri za asili Kiebrania na Kiyunani. Kwa hiyo anaposema Yawe Elohim kwa Kiebrania, ambayo sisi leo tunasema Mungu, maana yake ni kwamba ni wenye nguvu watawala. Kwa zile nafsi tatu, Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, wale ni wafalme watatu walioungana kutengeneza serikali moja. Kwa hiyo mbinguni kule ni nchi ya kiroho, ina raia wa kiroho, kila kitu kiko kwenye ulimwengu wa roho. Sasa kwa kuwa Mungu ni mfalme, na kawaida mfalme, ulisi kwa mfalme kwa mtoto ni ufalme. Sasa hawa walipoamua kupanua, kwa sababu desturi ya serikali za kifalme ni kupanua eneo la utawala. Sasa kwa kuwa huyu mfalme hafi, aliamua sasa apanue eneo la utawala kumlisisha. Alafu sasa kwa kuwa sasa lazima apate mlisi wa kumweka pale kwenye himaya nyingine, kwenye koloni lake, ndipo akaunda dunia. Zile siku tano zile ndio Mungu akaumba dunia kabla hajamzaa Adamu, hajamuumba Adamu. Alitengeneza kwenye miundombinu kwanza, alitengeneza eneo la utawala linaloitwa dunia. Kwa hiyo dunia ni kama koloni la Mungu, kama ambavyo Tanzania ilikuwa koloni la Uingereza. Kwa hiyo mfalme yuko Uingereza, hapa Tanzania anamleta gavana, anamwakilisha mfalme yuko Uingereza. Kwa hiyo Watanzania mnakuta sasa mlikuwa mnatawaliwa na serikali ambayo haiko hapo, ila kuna mwakilishi wa mfalme. Haleluya. Kwa ndio hivyo mambo yalivyo. Ukisoma Biblia katika muktadha wa kifalme utaielewa sana, wala utabishana. Kuna Mungu watatu na nini? Hapana. Mungu ni mmoja tu, ambaye sasa ni mfalme watatu wameunganisha kuwa mfalme mmoja. Wao watatu ni mmoja, maana serikali ni moja. Haleluya, haleluya. Sasa sikiliza, Adamu akawekwa pale kama mtoto, kama mlisi, atawale ile eneo la utawala, lile koloni kwa niaba ya baba yake, asimamia rasilimali zote. Mungu akatengeneza miundombinu yote akamaliza, ndipo akasema sasa na tumzae mtoto, tumuweke awe mtawala wa kifalme kwa niaba yetu. Haleluya. Sasa Adamu akaumbwa, lakini Hawa akatoka katika Adamu. Kwa waliumbwa wote wawili katika roho, lakini aliyetengenezwa ni mmoja, ni Adamu mwanaume, alafu mwanamke akatoka katika mwanaume. Ndio utaratibu. Haleluya. Sasa sikiliza sasa. Adamu akakaa pale, kazi mojawapo aliyoifanya ni kuwapa majina vile viumbe. Kazi ya kubwa aliyoifanya, kwa sababu alikuwa ni mfano na taswira ya Mungu kabisa kabisa. Alikuwa yuko fresh, yani ana uwezo kama baba yake, amemmilikisha, amemkabidhi, yani amejizaa mwenyewe sasa. Umeona? Kwa hiyo akawa ni mtawala wa kifalme. Kwa hiyo wameenda Na wakati huo sasa tayari shetani alikwisha kuasi kule mbinguni, akawa ametupwa juu ya uso wa nchi kwenye mbingu ya pili. Ndio eneo la shetani lililodisainiwa baada ya kutupwa, akatupwa hapo. Dunia ni eneo ambalo Mungu alidesign kwa ajili ya watoto wake waweze kuwa watawala, sio eneo la shetani. Ndio maana shetani ana duniani hapa ni eneo lake la mawindo. Mungu alimwambia Adamu, alimwambia shetani, umetoka wapi wewe? Anamuuliza huko kwenye mbingu ya pili pale. Ndio maana anaitwa mfalme wa uweza wa anga. Umetoka wapi? Anasema nimetoka duniani kuzunguka zunguka huko. Mungu anamwambia umemwona mtumishi wangu Ayubu huko duniani? Umeona? Ndio maana Biblia imesema mpingeni shetani naye atawakimbia, wala msimpatie ibilisi nafasi, kwa sababu dunia hapa sio eneo la shetani kabisa. Ni eneo ambalo ni koroni la Mungu ambalo Mungu alikusudia sisi watoto wake tuishi maisha ya ushindi kama utawala wa kifalme, ni makuhani wa kifalme, watu wa miliki yake Mungu, uzao mteule. Haleluya! Umeona? Sasa shetani yeye anatumia ule ujinga wa watoto wa Mungu kutoka kutambua nafasi yao. Kwa hiyo Adamu alipokosea akaasi, alifanya kosa la uhaini. Yaani kile kitendo cha Adamu kumsikiliza shetani na mke wake, maana yake waliuza nchi mikononi mwa shetani. Maana yake lile ni kosa la uhaini ambao adhabu yake ni kunyongwa. Ndio maana Mungu alimwambia utakapokula tu utakufa. Maana yake utakuwa umekiuka, utakuwa umejitangazia uhuru, umefanya mapinduzi. Yaani maana yake umeuza, umekabidhi koroni kwa mtawala mwingine. Umeona? Na ndio maana sasa kwa kuwa Adamu alikuwa ni mtoto wake kabisa, Adamu alipokengeuka na adhabu yake ni kufa. Sasa ili kuirudisha lile eneo la utawala inayoitwa dunia mikononi mwa wana wa Adamu, sasa ilibidi Yesu aje kama mwana wa Adamu achukue umbo. Maana aliyetakiwa kurudisha alitakiwa awe mfano wa Adamu ule ule, lakini sifa yake awe mtakatifu. Kwa hiyo ikabidi wale wafalme watatu sasa waseme, jamani, sasa tulimpenda mtoto wetu, sasa amekengeuka. Je, tukiacha hivi manake huyu shetani atakuwa ametushinda, ili koroni letu atalimiliki daima. Mmoja sasa katika wale watatu akasema, mimi sasa nakwenda kufa kwa niaba ya mtoto wetu. Biblia imesema Yesu akafanyika kwa dhambi, akatwaa namna mtumwa, akaacha enzi na utukufu, akafa. Maanake pale Yesu alikuwa analipa adhabu ambayo Adamu alitakiwa ilipe, lakini kwa kuwa hana sifa asingeweza kujikomoa mwenyewe, kwa sababu yeye ndiyo mtuhumiwa. Kwa hiyo ilibidi apatikane mtu mwingine mwenye haki asiye na dhambi, lakini sharti lazima amfanania Adamu. Ndiyo maana Yesu anaitwa mwana wa Adamu. Kwa lugha ni ile hali aliyovaa mwili na umbo na muonekano wa Adamu. Haleluya. Ili awe na usifa ya kulipa gharama ya adhabu. Kwa hiyo akasema mimi nitakufa kwa ajili ya mtoto wetu, ili yeye na uzao wake sasa waweze kurudi kwenye eneo lao la utawala tuliowapa. Haleluya. Kabla misingi ya ulimwengu kuwekwa. Unaona upendo wa ajabu. Ndio Biblia imesema Mungu alipenda dunia upeo, alipenda wa ajabu sana, akamtoa mwanawe pekee Yesu akaja. Sasa kabla ya Yesu hajaja, kutoka kwa shetani, kutoka kwa anguko la Adamu mpaka Yesu anakuja, wanatheolojia wanasema ni kipindi ambacho kinachukua miaka isiyopungua 4000 kutoka kwenye anguko, kutoka kwa Adamu mpaka kuja kwa Yesu ni kipindi kisichopungua miaka 4000. Haleluya, haleluya. Na kutoka kwa Yesu mpaka sasa ni kipindi kisichopungua miaka 2000. Maana yake ukijumlisha ile 4000, ukijumlisha ile 2000 kutoka kwa Yesu mpaka sasa inakuwa 6000 kwenda sasa plus. Maana yake ni kwamba tunaiendea Sabato. Maana yake ni nini? Tunaendea siku ya saba.
Kwa sababu Biblia imesema miaka 1000 kwa Mungu ni sawasawa na siku moja. Ile Mungu aliposema aliumba dunia kwa siku sita, siku ya saba akapumzika, maana yake ilikuwa ni unabii sawa wa hizo siku sita za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu, haleluya. Hayo ni mahesabu ya kibibilia. Maana yake sasa imebakia raha ya Sabato kwa wana wa Mungu, pumziko. Maana yake ni nini? Kalenda ya Mungu, tukio tunalotarajia sasa, maana yake tunaiendea ile siku moja iliyosalia ambayo ni ile miaka 1000 ambayo Yesu atakuja kutawala dunia pamoja na watakatifu hapa duniani, miaka 1000. Kwa maana yake itakuwa sasa imetimiza miaka 7000. Ndio maana tukio tunalotarajia kuanzia sasa wakati wowote ni tukio la kanisa kunyakuliwa, ili sasa hilo juma iliyobaki liweze kutimia katika yale majuma 70 aliyoona Danieli. Maana yake kwamba ili sasa ile siku ya Sabato iweze kufika, haleluya, ambapo sasa tutatawala pamoja na Yesu miaka 1000. Haleluya, haleluya. Sasa sikiliza sasa, somo langu ni chanzo cha ibada za miungu. Kwa hiyo lazima nikupeleke kwenye historia kidogo, kwa sababu mimi ni mwalimu, ni mhubiri, lakini mimi ni mchungaji pia. Haleluya. Sasa sikiliza, hii miaka ile ambayo kulikuwa na giza baada ya Adamu kuanguka, Shetani alianzisha mifumo, alianza kuasisi, akajenga mifumo ambayo sasa ile mifumo ndio inatuasili leo leo, ina madhara ya kudumu mpaka sasa. Sasa kwa huyu mwanadamu, huyu Adamu aliumbwa akiwa ni mtakatifu kama Mungu alivyo, ni mfano na taswira ya Mungu, lakini aliumbwa ili awe mtawala wa vitu vyote alivyoviumba Mungu. Zile siku tano alikuwa na ushirika wa ajabu sana na Mungu, uhusiano wa kipekee. Kwa hiyo alitakiwa awe ajitiishe chini ya mamlaka ya baba yake, lakini yeye akajitangazia uhuru. Kwa hiyo kuanzia pale sasa Adamu alipokosea yeye na mke wake, kwa hiyo kuanzia pale wale waliokuja kuzaliwa kina Kaini, tukaanza kuona mauti, wamezaana pale. Wanasema wanatheolojia kwamba Adamu alizaa watoto 60. Watoto 60. Sasa wale wale wakaanza kuoana oana bila shaka, kwa sababu wangeweza kuona watu wale wale. Sasa tunaona, kwa hiyo dunia ikajawa na watu mpaka unakuja kuona sasa ile sura 6 kitabu cha Mwanzo, Mungu anachukia na gaidi baada ya maovu kuongezeka. Kwa hiyo shetani alianza kujenga mifumo, alianza kutengeneza mifumo. Sasa kwa kuwa mwanadamu alianza kutapatapa, kwa sababu sisi wanadamu tulivyo, lazima kuwepo na mamlaka nyingine ambayo ni kubwa, yenye nguvu ya sisi kujitiisha chini yake. Hii kwa hivyo ndio maana kama haumuabudu huyu Mungu, lazima kuna Mungu mwingine unayemwabudu. Lazima. Yaani kila mtu ni asili kwamba lazima kuwepo na kitu kingine, kitu chenye nguvu anachokitumaini, anachokitegemea, cha yeye kujitiisha chini yake. Kwa hiyo shetani aliliona hilo. Aliliona hilo. Ndio maana sasa ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 26. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 26 anasema Seti naye akazaa mwana akamwita jina lake Enoshi. Hapo ndipo watu walipoanza kulitia jina la Bwana. Yaani yule Seti mtoto wa Adamu aliyezaliwa mbadala wa Habili aliyeuawa na kaka yake Kaini. Baada ya kuzaliwa Seti, naye akazaa mtoto anamwita Enoshi. Kwa hiyo baada ya hapo sasa, maana tunaona huyu ni mtoto wa agano Seti, baada ya Habili kufa, kwa akaja mtoto mwingine wa agano wa kureplace. Ndio maana unaona alipozaliwa Seti, Adamu akafarijika sana kwamba pengo sasa limezibika, faraja limepatikana.
Biblia imesema baada ya Seti kuzaa, hapo ndipo watu walipoanza kulitia jina la Bwana. Maana hapo ndipo watu walipoanza sasa kushituka, walipo ile ombwe lile, ule upweke ukaanza kuonekana sasa, kuanza kumtafuta Mungu sasa, kwamba tunataka tuwe na kitu tunakitegemea, nguvu nyingine, sisi wenyewe hatutoshi, hatuwezi. Kukaanza kupatikana ombwe, upweke kwenye nafsi zao, maana tayari roho imeshakufa, imebaki nafsi na mwili, roho imeshakufa. Wakaanza sasa ile kiu waliokuwa nayo, yale mahangaiko yale, kule kutapatapa, shetani akaingia hapo hapo, akaingia hapo hapo, akaanzisha mifumo sasa ya watu wale sasa kuabudu miungu mingine, yaani akatengeneza, akaingiza mawazo maovu ndani ya wale watu, waanze kujitiisha juu ya vitu vingine ambavyo sio Mungu wa kweli ambaye ni roho. Kumbuka Mungu ni roho. Sasa yeye akatumia vitu vile vilivyoumbwa na Mungu ili sasa kuaminisha watu kwamba ndio wajitiisha chini yake, ndio miungu wa kuitegemea. Umeona hila ya shetani? Ndio maana Zaburi sura ya 20 mstari wa 7 anasema hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi, lakini sisi tutahitaja jina la Bwana Mungu wetu. Unaona ni makundi mawili hapo. Hawa wanataja magari na farasi kama miungu yao, lakini sisi tunahitaji jina la Bwana. Maana wanadamu wakagawanyika sasa. Hawa wanadamu wakagawanyika katika mitazamo miwili ya kuabudu, ya kujitiisha chini yake. Kwa hiyo wapo ambao mpaka sasa mnataja farasi, mnataja magari, mnataja hirizi, mnataja fedha, mnataja kama vitu ambavyo mnavitegemea kwamba vinaweza vikawasaidia ninyi kuwa salama. Sinajua wapo watu ambao hata ikitokea mtu amepata tatizo, wale wahitaji kusema kwamba tuombe kwanza, tumuombe Mungu kwanza. Unasema haya, pesa iko wapi? Peleka hospitali. Gari iko washa gari Prado ile, peleke hii na kimbia haraka. Yani maana yake umeweka tumaini wewe unataja magari kama ndo tegemeo lako, unataja fedha kama ndo tegemeo, ndo Mungu wako wewe. Tunakumbuka hata Yesu alisema kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 24 kwamba kuna mabwana wawili, kuna Mungu na mali. Ni mabwana hao. Haleluya. Kwa hiyo wapo watu ambao wanategemea mali, wanategemea vitu kama msaada wao, kama tegemeo lao, wala sio Mungu aliumba mbingu na nchi kabisa. Tunaanza kuona hata kwenye mitandao ya kijamii na kufuatilia watu wengine wanaanza wanamtukana na Mungu kabisa, dhihaka. Lakini huyo kuna vitu vingine anavyovitumainia. Hakuna mtu ambaye haabudu, hakuna mtu ambaye anaishi hana kitu anachokitegemea kama tumaini lake, hayupo. Nimesema kama haumtegemei, haumwamini Mungu, haumtumaini huyo Mungu aliyekuumba, aliyekuleta duniani, una nguvu nyingine ambayo moyo wako umeelekeza pale. Ni Mungu yupi? Chanzo cha ibada za miungu. Wapo mnaotaja magari na farasi, wapo mnaoishi kwa kutegemea hirizi, mnaishi kwa kutegemea hili. Hata mimi kabla sijaokoka nilikuwa na madawa ambayo naishi nayo. Kabla sijalala najipaka, na hapa maweza kuoga. Sasa mganga aliniaminisha kwamba yale madawa ndio kinga yangu, kwamba hata nikipigwa risasi haiwezi kuingia kwenye mwili. Hizo chale mimi nimechanja, na hayo madawa nilikuwa nayo. Unaona? Maana yake nilikuwa simwamini hata pamoja kwamba nilikuwa naenda kwenye nyumba za ibada, na mimi nasema namtaja Yesu. Sasa kuna watu wengi ambao mnasema mnamtaja Yesu, mnasema na nyinyi wa Kristo, mnamtaja Yesu, lakini mnaenda kwa waganga sana. Yaani wewe unaishi kwa kutegemea ushirikina. Si wewe hapo unamtazama. Hata leo umeenda kwa nyumba ya ibada, wewe unajua.
Lakini tunajua jinsi ambavyo kuna madawa yako chini ya kitanda chako. Umeweka madawa sehemu yako ya biashara. Na wengine shetani amewajaza na imani ya unga, anasema Mungu mwenyewe anasema jisaidie nami nitakusaidia. Hilo andiko umelipata wapi? Ukilipata hilo andiko ambalo Mungu alisema jisaidie nami nitakusaidia, nije leta uje nitakupatia hela yoyote utakayoitaka, itakuwa ni Biblia ya shetani hiyo. Halipo hilo andiko. Ndio maana amesema kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa na maisha yako, miaka yako itaongezeka. Halafu mnasema eti Mungu amesema jisaidie nami nitakusaidia, ndio mnahalalisha kwenda kwa shetani, kwa watumishi wa shetani, waganga wa kienyeji, kwenda kuabudu miungu mingine. Unawafunga watoto hirizi, mtoto anapozaliwa unamfunga hirizi kiunoni, wengine mikononi, sawa. Na wewe hata ninavyoongea unayo hirizi pia, na wengine mmezimeza hirizi. Umeaminishwa kwamba ile hirizi ndio kinga yako wewe, ndio inakuzuia wewe usife, ndio kukusaidia wewe ufanikiwe. Subiri, mtakuja kukutana na yeye aliyekuumba siku moja. Bahati mbaya sana mnachanganya. Ndio maana Eliya alifika mahali ambapo akawaambia wana wa Israeli, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, ni Mungu au Baali. Mungu hataki kumchanganya na kitu kingine chochote. Kama wewe unaamua kutumaini miungu mingine, acha kumtaja huyu Mungu wa kweli, ni dhihaka. Mungu huwa hachanganyi na utukufu na kitu kingine chochote. Ni Mungu mwenye wivu wa kuabudiwa peke yake. Haleluya. Mbona? Sasa kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 3. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 3. Mungu akawapa amri. Anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu anafanya agano na taifa la Israeli. Kwa hiyo mpaka Mungu anawakataza wasiwe na miungu mingine, maana yake tayari hilo lilikuwa ishakuwa tatizo kwenye dunia. Kwa hiyo Mungu anafanya agano sasa, anafanya mkataba na wao. Zile amri 10 ni mkataba kati ya Mungu na wana wa Israeli, ambazo Yesu alikuja kuziboresha sasa kwenye Agano Jipya, zikazaa amri mbili. Amri ya kwanza inahusiana na uhusiano wa mtu na Mungu, kumpenda Mungu kwa moyo wake wote, kwa akili zake zote, kwa nguvu zake zote. Amri ya pili, kumpenda jirani yake kama nafsi yake. Kwa zile amri 10 zote kwenye Agano Jipya zimezaa amri mbili. Sasa amri ya kwanza anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwani Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, anataka aabudiwe peke yake, peke yake. Usichanganye na kingine chochote kabisa, ni laana. Kwa hiyo ni agano kwamba hiyo ni amri. Ndio maana akasema amri ya pili, usichonge sanamu, usitengeneze kitu chochote kwa mikono kilichotengenezwa kinachoonekana, halafu kisujudie, halafu useme hiki ndo nakitegemea. Acha. Mungu asema usifanye hivyo, mimi ni Mungu mwenye wivu. Sasa ibada za miungu maana yake ni kwamba ni vitu vingine vyovyote ambavyo sio Mungu. Kumbuka Mungu ni roho. Yeye anaabudiwa katika roho na kweli ndani. Ila naposema ibada za miungu ni watu wanaoabudu vitu vilivyotengenezwa na Mungu. Shetani yeye anatumia vinavyoonekana kukuaminisha moyo wako utekwe na vinavyoonekana. Sikiliza, iko hivi. Shetani yeye anatumia nje kuasili ndani. Mungu anaanzia ndani kuasili nje. Kumbuka ile siku zote. Anatumia shetani Vile vinavyoonekana viathiri yule mtu wako wa ndani, imani yako ya Mungu wa kweli ndani. Lakini Mungu anatumia ndani yule mtu wako wa ndani anayefanana na yeye ili kuleta athari chanya nje. Ndio maana Biblia inasema kile kitabu cha Wakorintho wa pili mstari wa sura ya 4 anasema wala tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda, lakini visivyoonekana ni vya milele. Umeona? Sasa shetani yeye huwa anataka tuangalie vinavyoonekana vya muda, ndio tuvitegemee, ndio tuvitumainie hivyo. Lakini yeye Jehova anataka tuangalie visivyoonekana hivyo, ambaye sasa ndio yeye mwenyewe, yeye ni wa milele, aweke makao kwa imani ndani yako, iwe hai wewe na uzao wako. Chanzo cha ibada za miungu. Unajua, ndio maana kaendelea. Wale watu walipoanza kuongezeka, shetani akawajaza akili, akawaambia hivi, msitegemee tu dhana kwamba kuna Mungu aliyeumba mbingu na nchi vinavyoonekana. Changanyeni pia na vile ambavyo vinaonekana, ili huyu akishindwa, huyu hapa wasaidie. Ndio dhana hiyo ikaendelea, ni falsafa ya shetani kabisa. Na hiyo falsafa ndio nimekwambia ndio ilikuja kuzaa hiyo falsafa mnaiamini mpaka sasa, kwamba Mungu mimi amesema jisaidie nami nitakusaidia. Yaani unataka kumchanganya Mungu, unataka kumchanganya na shetani. Haya, kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 12. Kitabu cha Kutoka sura ya 4. Hizi ibada za miungu lazima kuwepo na madhabahu, mahali ambapo wanakusanyikia, na lazima sadaka itolewe, kwa sababu hakuna ibada bila sadaka. Ile Kutoka sura ya 4 na ule mstari wa 12 anasema hivi: ujihadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unaoiendea, lisiwe mtego katikati yako, bali utabomoa madhabahu zao na kuyakatakata maashera yao. Maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu, Mungu mwenye wivu. Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao. Mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake, ukawaoza wana wako binti zao, nao binti zao wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao, wakawavuta wana wenu wafanye uzinzi na miungu yao. Ajabu sana hii. Mungu anawapa tahadhari wana wa Israeli ambao kwa kweli ndio mababa wa imani kwa sisi wote tunaoamini hapa duniani. Ikulu ya Mungu ni taifa la Israeli, ndio ikulu ya Mungu hapa duniani, hatukatai vipi. Na wana wa Israeli ndio role moja kwetu, kwa maana kwamba Mungu alijifunua kwao ili awatumie kumhubiri Mungu wa kweli kwa mataifa mengine. Hiyo neema wakaikataa, wakamkataa Yesu, wakamchagua Baraba. Hiyo neema ikaja kwetu sisi watu wa mataifa mpaka sasa. Haleluya. Sasa sikiliza, anawapa tahadhari, anasema mnapoiendea ile nchi msifanye agano wale wenyeji, kwa sababu wakati wanaenda nchi ya Kanaani kulikuwa na mataifa 7 ya kipagani, Wayebusi ambao walikuwa ni wenyeji wenyewe, ambao Yerusalemu imetokana na neno Yebusi, walikuwepo Wakanani, walikuwepo Wagirigashi, walikuwepo Waamori na kadhalika, na Waperizi. Hao walikuwa wanaabudu miungu mingine.
Yaani hawa wenyewe ni sangula, ni juu ya milima, ni wanaabudu, yani wanatoa sadaka, wanacheza ngoma na kadhalika. Hawa Mungu anawaambia sasa, mnapokwenda kule msifanye agano na wao, bomoeni madhabahu zao, kateni maashera yao. Umeona? Halafu anasema hivi, mjihadhari msije mkazini na miungu yao, na watoto wenu msije mkawaoza kwa watoto wao, na wakawageuza watoto wenu wakazini na miungu yao, na mtu mmoja akawaalika kwenye ibada zao, mkala sadaka ya miungu. Ibada za miungu lazima kuwepo na sadaka. Si mnafanya ibada, mnatambika kila mwisho wa mwaka mpaka mnakula chakula. Ile ni ibada za miungu. Mnachinja mnyama, familia nzima mmekusanyika. Mwisho wa mwaka sadaka inatolewa kwenye miungu, mnaenda kwenye makaburi pale ya babu zenu, mnachinja kondoo, familia nzima mnakula sadaka ya miungu. Huko ni kuzini na miungu mingine. Kumbe unaweza ukazini na miungu. Kuzini ni kujiungamanisha. Ndio maana Wakorinto anasema azinia na mwanamke ana akili kabisa. Kuzini maana anasema aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja na yeye. Umeona? Unapokuwa umezini na mwanamke ambaye sio wa kwako, zinaa mwanaume, kwa maana umejiungamanisha, yale maroho aliyo nayo yote yanahamia kwako, na wewe zile ulizo nazo zinahamia kwake. Umeona mchanganyiko huo? Ndio zinaa hiyo. Na ndio maana unajiungamanisha kinafsi na katika mwili. Madhara yake ni kwamba unapokuwa umezini, umefanya zinaa na mtu ambaye sio mwenzi wako, kwa sababu tendo hili la kujamiana ni mahususi kwa ajili ya wanandoa tu, watu walioamua kuishi pamoja kama mume na mke. Linapofanyika nje ya watu wa aina hiyo ni machukizo, ni uchafu. Kwa sababu gani? Unaposikia na mtu mwingine umejiungamanisha naye kiroho, ni agano hilo. Ndio maana huwezi ukaacha kumsahau, huwezi ukamsahau uliyeanza kuzini naye kwa mara ya kwanza. Huwezi, mpaka Yesu aingie ndani yako ili ya kale yapite yaje mapya. Lakini kinyume na hapo, wapo watu mimi wamekuwa wananipigia simu, wanawake wanasema, mchungaji, naomba niwaambie nifanyeje? Bado namkumbuka mwanaume niliyeshirikiana naye kwa mara ya kwanza wakati tunasoma. Nifanyeje? Na nimeolewa sasa kwa ndoa na niko kanisani. Na bahati mbaya akikutana naye huyo, hata kama yule mwanaume amekwisha kuoa mwanamke mwingine, kwa kuwa ile walipokutana ile lilikuwa ni agano, walioana tayari, ile ni ndoa. Lazima wakikutana tu watazini, lazima, si ni agano. Sasa kumbe na miungu, unapofanya ibada za miungu unazini na miungu, unajiungamanisha, ni agano. Halafu unaunganisha mpaka na kizazi chako kwenye ile ibada za miungu. Ni agano mbaya sana, chanzo cha ibada za miungu. Ibada anasema wakazini na miungu yao. Niliposoma ile andiko nikashangaa, kumbe mtu anazini na miungu. Kuzini na miungu, zinaa ndio kinachotesa watu. Tunakumbuka kuna taasisi moja imewahi kufanya utafiti nchi za Afrika. Taasisi moja ilifanya utafiti katika nchi za Afrika, nchi ambazo zinaongoza kwa watu wake kutegemea mambo ya uchawi na ushirikina. Tanzania Ilishika namba tatu, tatu bora. Nikasema hii laana ya ajabu sana. Na ukitazama ni kweli, ukitazama ni kweli. Watanzania walio wengi, mlio wengi, kila kitu ni ushirikina tu, kila kitu ni ushirikina tu. Bila ushirikina hufanyi chochote. Biashara, walio wengi wafanya biashara unafanya kwa ushirikina. Watu kwenye vyeo ni ushirikina, ili wakae kwenye vyeo wapate vyeo ni ushirikina. Kulima mnalima ni ushirikina. Kupata watoto ni ushirikina. Kila kitu ni mazindiko, ni matambiko. Nchi itakuwa na baraka wakati gani? Huwezi kuona baraka. Tutaona watu waliofanikiwa magari barabarani, magari ya thamani, kumbe ni matokeo ya miungu tu, watu kuzina miungu mingine. Maana na shetani naye ni mungu wa dunia hii, naye anafanikisha pia mpaka sasa. Shetani anafanikisha, ila hauwezi akabariki. Ndio maana mafanikio ya shetani huwa na masharti. Miungu lazima ikupe masharti kwamba hakuna kulala kwenye kitanda, lala chini. Hakuna kuvaa viatu, tembea na ndara. Masharti ya miungu. Lakini baraka za Mungu hazichangamani na huzuni. Mungu akikubariki unakuwa na amani pitayo akili zote kabisa. Haleluya, haleluya. Kuzini na miungu mingine. Kumbukumbu la Torati sura ya 12. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 na ule mstari ule wa kwanza mpaka wa pili. Anasema vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa, kwa hiyo amiliki juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao na maashera yao yateketezeni kwa moto. Sanamu zao za kuchonga na miungu yao sikateni, na jina lao ifutieni mbali mahali hapo. Mungu anasema vunjeni mahali pao, wanakusanyika juu ya miti mirefu, Juu ya miti mirefu. Anasema chini ya kwenye vilima. Unaona, unakuta wale wanaoabudu miungu, madhabahu za kichawi, madhabahu za waganga, wanakwenda kufanyia matambiko kwenye miti. Unaona hata kule unakuta wanasema pale kwenye ule mti ndio wale wanakusanyika pale, ndio madhabahu pale kwenye miti mirefu wanakusanyika pale, wengine juu ya milima mirefu. Nilienda kuhubiri kwenye mkoa mmoja, yule mchungaji mwenyeji wangu akaniambia, hebu naona kule kwenye mlima unaona kitu gani? Nikakuta juu ya ule mlima kuna alama fulani, sitaki kuisema, ya imani moja iko juu ya ule mlima. Wanakwenda, anasema kila baada ya mwaka wanakwenda kutoa sadaka kule juu ya milima mirefu. Haya hayajaanza leo, yalikuwepo. Shetani anachezaga na historia, hana jambo jipya. Na wewe mnakwenda kufanya ibada za miungu kwenye vijumba, Anasema mnakula sadaka za miungu. Ndio maana sisi tulio ndani ya Yesu kabisa huwa hatunaga ibada za wafu. Mtu akishakufa basi tumaini lake limesahauliwa, hakuna kuabudu, bado nakwenda kwenye makaburi, kwenda kula chakula pale, hakuna biashara hiyo. Ndio maana hatuna cha tatu, hakuna cha 40, haipo. Ni ibada za miungu hizo. Ndio maana watu nakuta naota uko pamoja na marehemu, naongea na marehemu. Baadhi ya miungu inayoabudiwa, unaona, msije mkajaribu mkaharibu nafsi zenu. Ile Kumbukumbu 4 mstari wa 16 na kuendelea, mkajifanyia sanamu za kuchonga, mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanadamu au mwanamke, mwanaume, mfano wa mnyama yoyote aliye duniani, au mfano wa ndege yoyote arukaye angani, mfano wa kitu chochote kitambacho juu ya ardhi, na iwe wadudu Au mfano wa samaki yoyote aliye. Yaani hapa imeelezwa kuna watu ambao mnaabudu wanadamu kama miungu. Kuna watu wengine wanaabudu ng'ombe ndio miungu yao, wanaabudu wengine wadudu, wengine wanaabudu nyota, wanaabudu mwezi, wanaabudu jua, vitu vilivyotengenezwa, vitu ambavyo ni kazi ya mikono ya Mungu, lakini sasa vinageuzwa, shetani anavitumia hivyo, watu mnaviwekea tumaini. Mpaka sasa si hapo hayo. Si unajua kuna makabila ambao hawali kitu fulani, hawali mnyama fulani, ile ni miungu ile, wanakwenda kutoa sadaka, Kwenda kutoa sadaka, wanakusanyika kwenye ibada, Kwenye ibada wanatoa sadaka kwenye ile miungu na wanaungamisha. Sikiliza, unapofanya zile ibada, ibada za miungu, ndio maana wanaenda kwenye makaburi pale, mnaenda nasema, naomba wale watu waliokufa pale, mababu na mabibi, mnawapeleka mpaka na wajukuu kwenye makaburi. Sasa yule bibi kama baba alikuwa ni mganga wa kienyeji, utarajie tu lazima atapatikana mlisi, lazima atapatikana mlisi wa kueleza ile miungu, ile mikoba. Maana wanapofanya yale maombi pale, wanasema na kizazi changu chote, yaani unaungamanishwa na kizazi chako chote. Kwa hiyo nakuta, ndio maana unaona kuna roho za mizimu ya kiukoo inatesa familia nyingi sana, familia nyingi sana, watu wamejiungamanisha, inahama kutoka kizazi na kizazi kingine. Unapenya penyaje bila Yesu wewe? Kwa hiyo kuna miungu mingi mnayoiabudu kinyume na Mungu wa kweli. Wafilipi 3:18-19 anasema hivi, maana wengi huenda ambao nimewaambia mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, nami nahubiri kwa machozi leo. Acha kuabudu Mungu mwingine, ni adui wa Mungu. Kwa nini ufanye vita na Mungu aliyekuumba? Kwa nini uweke tumaini kwa vitu badala ya kwa yeye aliye hai anaishi? Yaani shukrani yako wewe kukutunza, kupigania ni kumkufuru, kutegemea vitu vingine. Unatumainia fedha, unatumainia mali ulizo nazo, unawategemea wanadamu kwa kwenye laana. Anasema nawaonya kwa machozi kwamba ni adui za msalaba wa Kristo. Anasema mwisho wao ni uharibifu. Anasema Mungu wao ni tumbo, utukufu wao uko katika fedheha, wale waniao mambo ya duniani. Anasema Mungu wao ni tumbo. Biblia ni ajabu sana. Eti tumbo naye ni Mungu wa herufi ndogo. Kuna watu wanaabudu Mungu anaitwa tumbo. Mungu anaitwa tumbo. Sinaona watu wanauana kwa ajili ya chakula, toana roho. Ni Mungu, tumbo ni Mungu. Watu wanagombana kwa sababu ya njaa, wako tayari kumwaga damu kwa sababu ni tumbo tu. Tumbo ni Mungu wa herufi ndogo. Unaweza kuona abudu tumbo bila kujua. Ndio maana ni ajabu sana Mkristo unaweza ukamaliza mwezi hujawafunga na maombi ya kufunga na kuomba. Tumekuwa na Wakristo walafi kabisa tangu tarehe 1 mpaka tarehe 31 na kula asubuhi, mchana, jioni. Ni kula, huna muda kufunga, umekuwa mtu wa mwilini. Ndio maana tunaona vituko makanisani, watu wa mwilini mwilini tu, upagani umejaa. Kwa nini watu ni walafi, mnaabudu Mungu anaitwa tumbo? Maombi yako yamebaki ya kufunga masaa 12, maombi ya wajawazito hayo. Ukisema uende masaa 24 siku tatu, Mungu huyu anaitwa wewe, unakwenda wapi? Mimi siwezi. Tumbo analalamika na mtii. Anasema Mungu wao ni tumbo, mwisho wao ni uharibifu. Haleluya, haleluya. Tumbo naye ni Mungu, ni Mungu. Haleluya. Sasa hii ni miungu inayoabudiwa, ni Mungu inayoabudiwa. Sasa Wakorintho wa kwanza sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 6 inasema hivi: kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile walioko miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, haleluya, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, haleluya, ambaye katika vitu vyote vimekuwepo na sisi kwa yeye huyo. Ya. Anasema Paulo, anasema ijapokuwa ipo miungu mingi duniani ambayo watu wanaiabudu, ipo miungu mingi au wameona, anasema ile kwa mbinguni, maana yake alikuwa anaeleza kwa habari ya taswira, wale wanaoabudu vitu vilivyo juu, nyota, mwezi, jua na kadhalika. Anasema ama duniani, naona vile vinavyoonekana. Paulo anasema lakini kwetu sisi kamani, Mungu ni mmoja tu aliye Bwana wa vyote. Anasema ambaye kwake huyo tunaishi, kwake huyo tunakwenda, kwake huyo yeye kuna Bwana mmoja tu, na huyo Bwana anaitwa Yesu Kristo, ambaye anasema kwa huyo Yesu vitu vyote vimeumbwa, kwake tunaishi, tunakwenda, kwa sababu Yesu peke yake ndiye aliyekuja kuvunja ibada za miungu ili kuwatoa watu kwenye ufalme wa giza, kuwaingiza katika ufalme wa amani wa pendo lake. Umeona, ipo miungu mingi duniani inayoabudiwa. Kwetu sisi Mungu wetu ni mmoja, na huyo Mungu ana Bwana mmoja tu. Huyo Bwana anaitwa Yesu Kristo, anaitwa Yesu Kristo, ambaye anasema vitu vyote, vitu vyote, vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwepo na sisi kwa yeye huyo. Naona fahari kubwa sana kumnena Yesu, najisikia kunenepa. Natamani wewe leo uhame kutoka miongoni mwa wanaoabudu miungu mingine, uhame sasa uje kwa Mungu huyu mmoja ambaye ana Bwana mmoja ambaye ni Yesu Kristo peke yake, peke yake. Ndio maana unaona ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 31 mstari wa 30, unaona hata Raheli yule mke wa Yakobo, ambaye wakati Yakobo anatoka kule kwa mjomba wake kule, tunaona Labani sasa anamfuatia Yakobo, ameshatoka. Sasa kilichotokea hapo, unaona Raheli akaiba na miungu ya baba yake. Kwa Labani akaifuatia, akasema, Yakobo, mbona umeondoka lakini umeiba miungu yangu? Yakobo akamwambia, kagua, kagua kama utaona miungu yako. Raheli akawa ameikalia miungu aliyotoka nayo. Wapo watu ambao unakuta ameolewa, ameenda na mikoba ya mama yake, amebeba na miungu, amebeba na mikoba ya uganga, ameenda nayo kwenye ndoa. Wewe hata mume wako hajui kama una mikoba. Ulipoolewa ulienda na hirizi uliyopewa na bibi yako. Hata unapokwenda kuloga, kwenda kufanya uchawi, hata mume wako hajui. Unamgeuza na mfumba asielewe. Ila anasikia watu na kuita mchawi, lakini hawajawahi kuona huyu mchawi. Anasema anamsingizia mke wangu. Wapo watu waliobeba miungu. Nayo kuna vitu mnavyovitegemea Kama kinga yako, kama tumaini lako. Miungu. Sasa Mungu ni Mungu mwenye wivu. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kama uliondoka kutoka kwenye ukoo wenu ukabaki naenda na vinyago, wapo mnaofanya ibada za miungu, mnatoa sadaka mwisho wa mwaka. Leo Mungu anasema na wewe kwa machozi, mwisho ni uharibifu. Mnaunganisha mpaka na uzao, mnazini na miungu mingine, ni chukizo. Ni kweli mnaonekana hiyo miungu inawafanikisha kwa nje. Nimekuambia uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Maadamu unaabudu miungu mingine, Mungu anapotazama hata hizo mali ulizo nazo, anafunika macho, haoni, anakusubiri mwisho siku moja umalize vibaya, anakusubiria mwisho wako, anasubiri mwisho wako. Maana Mungu ni Mungu mwenye wivu, hataki kuona mtu anaabudu miungu mingine. Ni chukizo. Tunakuwa na watu wengi ambao Mungu na kwenda kutambika kwenye makaburi. Ndio maana unaota uko pamoja na watu waliokufa, babu zako walikwisha kufa zamani, unaongea nao, wamenitokea. Kwa nini? Kwa sababu umekwisha kuzina miungu yao wewe kuna iabudu. Kinachotesa hata tunahubiri Injili watu hata muelewi ni kwa sababu chimbuko la kwenye zile koo hakuna aliyekuwa anaabudu Mungu wa kweli. Kwa hiyo roho ya kuabudu miungu inaendelea kutafuna kizazi mpaka kizazi. Tunahubiri Injili watu mtoke huko kwenye miungu kama hamuelewi kabisa, lakini siku zimefika, siku zinakuja, huyo Mungu mwenye wivu anakwenda kuachilia neema ya ajabu sana. Yule aliyekusudiwa ufalme wa Mungu utachomoka. Nami leo nimepakwa mafuta kutangaza kwamba miungu yote ambayo si kitu iwe si kitu kwako leo, uliyenitazama na kulisikiliza na kuhamisha kwa jina la Yesu. Nimepewa mamlaka hiyo. Miungu nayoitegemea ina expire kwa Yesu. Madam mmesikia, uwe na miungu nayoabudu iko ndani ya moyo wako. Leo naifanya, naitamka, inakuwa paralyzed, inaharibika, inateketea kabisa. Naiungamanisha na kuunganisha nafsi yako na Mungu wa kweli aliye hai. Wewe unayesema mchungaji, nimesikia, nimekubali, nataka nikane miungu mingine, nijiungamanishe na Mungu wa kweli aliye na Bwana mmoja, ni Yesu Kristo. Yesu peke yake ndiye Bwana, akitawala maisha yako anapindua pindua miungu yote. Sasa unatamani kuokoka, Yesu huyo awe Bwana wako. Ifuatisha maneno haya, sema: Bwana Yesu, nimekubali, naikana miungu yote niliyokuwa naiabudu, najiungamanisha na Mungu wa kweli, na wewe Yesu Kristo wewe Bwana wangu. Kuanzia sasa nimekana, nimekubali, tawala sasa wewe Bwana wangu kuanzia leo. Sasa na wewe ambaye umekuwa na vinyago, una miungu mingine, sasa nakwenda kuomba kwa ajili ya kushika kabisa kwenye televisheni yako, kwenye skrini, kutanisha, uwe kwenye unatazama kwenye mitandao, na kwenda kuharibu. Huwezi kushinda mwenyewe, lakini Yesu Kristo ana nguvu. Katika jina la Yesu ninaharibu ibada zote za miungu ndani ya nchi hii ya Tanzania na kote kote, na kwa kila aliyenitazama, aliyezini, anayezini na miungu, aliyejiungamanisha na madhabahu, anaenda kutoa sadaka kwenye miungu juu ya milima, kwenye miti, kwenye makaburi, kwa jina la Yesu napiga hizo ibada za miungu na haribu na kusambaratisha na teketeza kwa moto katika jina la Yesu. Natangaza uzima, uhai, kuabudu Mungu wa kweli kwenye hiyo familia na kuitoa kwenye agano la madhabahu za miungu na kizazi chao chote, kwa jina la Yesu. Uwe hai. Sasa nishirikishe, unaona simu unaweza ukanipigia, niendelee kuomba kwa ajili yako. Natamani kwa sehemu kama nilivyokuambia mwanzo, taka niombe, unganisha na sadaka yako. Mungu wangu ni ajabu, atatenda mambo makubwa ya ajabu. Uwe hai kwa jina la Yesu.